Oh yeah, vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines? Tumaini langu uko poa kabisa, nami niko fresh, mambo yanaenda poa. Leo nakuletea update bwana. Hii update itamhusu mpenzi wa zamani wa Harmonize, anafahamika kwa jina la Sarah. Pia vile vile kwenye hii update nitamuhusisha na huyo mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize. Hivyo basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa hii update wa hii video ili upate kujua nini ambacho kimejiri baina ya hawa watu wawili. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama channel yetu na upate kila video mpya na kila habari tofauti tofauti kila siku na ujue matukio ya hapa Bongo yanavyotembea. Asante. It's your boy El Chapo, let's go. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Harmonize kwa sasa ana mpenzi wake mpya, yani ana girlfriend mpya, yani hapa namzungumzia yule mwanadada Kajala. Pia vile vile kwa sasa Harmonize hayuko na huyo bidada Sarah, yani hao watu wawili sasa hivi wametengana. Hivyo basi Harmonize ameanzisha mahusiano mpya na huyu mwanamitindo na huyu mwigizaji wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Kajala. Hivyo basi tunaona kwamba anasapoti vitu vingi kwa upande wa Kajala, na pia Kajala mpenzi wake anasapoti vitu vingi upande wa Harmonize. Hivyo basi update ya nyuma hapo nilikuwekea kwa nini Sarah aliachana na Harmonize. Sarah alitoa sababu zake za yeye kuachana na Harmonize. Pia vile vile kwenye update ya nyuma pia nilikuwekea sababu ambazo Harmonize alisema kwa nini yeye ameachana na Sarah. Alisema sababu nyingi sana, ila moja na ni kubwa kabisa alisema na kwamba ni umbali wa baina ya hao watu wawili, kwamba Sarah alikuwa akifanya biashara huko nchini Italia na Harmonize alikuwa Tanzania. Hivyo basi umbali wa Sarah na Harmonize ndiyo sababu kubwa ambayo iliwatenganisha. Hivyo basi sasa si kitu kimoja ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu maneno ambayo aliongea Sarah wiki hii siku ya juzi hapo, aliyosema kwamba yeye na Harmonize wameachana, ila walifunga ndoa ya kiserikali. Hivyo basi wanapaswa wagawane kile kitu ambacho walivuna wote kipindi hicho cha ndoa yao. Hivyo basi swala hilo amelisimamia kwa makini sana na amemleta mwanasheria yake kutoka nchini Italia na amesema kwamba atafuatilia kila kitu. Hivyo basi cha kwanza kabisa ataanza kufuatilia talaka, pia vile vile atafuatilia na hizo mali waweze kugawana sawa kwa sawa kipindi hicho tangu wamefunga ndoa mpaka sasa hivi wameachana. Hivyo basi siku hii ya leo kimetokea zito na balaa kubwa kabisa. Sarah amesema na ameweka wazi kwamba sasa hivi yuko mbioni kumshtaki Harmonize, yani anataka kumpeleka Harmonize mahakamani ili mradi tu wagawane hivyo vitu ambavyo walichuma wote kipindi hicho cha ndoa yao. Pia vile vile tunaona kwamba Harmonize hajaongelea swala hili, lakini upande wa Sarah ameshikilia kidete na amesema kwamba yupo tayari apate talaka yake, na pia vile vile yupo tayari ampeleke Harmonize mahakamani ili waweze kugahana hivyo vitu ambavyo wamechuma wote enzi hizo za ndoa yao. Hivyo basi komenti zimekuwa ni nyingi sana kwenye huu upande na kwenye hili swala la Sarah kudai hizo mali za Harmonize. Hivyo basi watu ni wengi wametoa komenti zao na wametoa maoni yao kuhusu hili swala. Kwa mfano hapa kuna huyu hapa anaitwa Matrida Vitus amesema kwamba swala hilo la Sarah kugawana mali na Harmonize haliwezekani kabisa. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Prosper Elias anasema kwamba Harmonize ni yupo sahihi agawane mali na huyo bidada. Hivyo basi komenti zimekuwa ni nyingi sana na sitoweza kuzimaliza zote. Hivyo basi hakikisha na unatoa komenti yako hapo kwenye comment section ili tuweze kusoma nini ambacho unataka kifanyike kwenye kuhusu huu mjadala. Pia vile vile hakikisha unabonyeza like hapo, pia una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama channel yetu, na usipitwe na kila video ambayo tunaweka hapa. Pia vile vile itakufanya upate kila habari ambazo tunazifikisha kwenye hii channel. It's your boy Eli Chapo, I'm out.